Kanu,
Naam kakaangu, heshima yako bwana.
nashukuru ndugu yangu, uko vizuri lakini?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri sio.
Sawa. Sasa kama hawa ni wachezaji wa Singida United, Singida Black Stars ambayo wewe unahudumu. Unajua hizi Singida ziko nyingi ndugu yangu, nisamehe tu.
Iko moja tu Singida Black Stars.
Sasa hivi
Kwa sasa iko Singida moja tu.
sasa si unajua tulizoea Big Stars sijui nini Fountain Gate ndio hivyo. Lakini nasema kwamba kama hawa wote sasa ni wachezaji tu wa Singida Black Stars, na kwa hapa tuliposimamia ni kwamba hawa watu, nimekuelewa vizuri uliposema mchakato wa kubadilisha uraia ni process ndefu, ni ya inachukua muda mrefu.
Yeah, ni kweli. Na.
Maana yake hawa bado ni wachezaji ambao wana uraia wao waliokuja nao. Nikisema hivyo nitakuwa sikosei, sio?
Naendelea kukusikiliza afu nitakwambia.
Twende tu mpaka hapo. Nikisema hivyo nitakuwa sikosei kwa sababu sio wamekuja na uraia wao, wao ni wachezaji wa nje.
Ndio mingi nikasema hilo sasa la issue ya uraia. Ukiniuliza Maarufu Chake ameingia mkataba wa muda gani na Singida Black Stars, nitakwambia faili yake liko mezani, mkataba wake unaisha lini?
Lakini si unajua kwamba ametoka nchi, si unajua kwamba ametoka nchi ya nje?
Lakini
Hilo pia si unalijua?
yes, ametoka nje ya nchi. Yes.
Ametoka nje ya nchi. Maana yake mtu akitoka nje ya nchi si sio Mtanzania?
Yes. Ndio.
Basi ndio tubaki hapo kwamba hawa ni wachezaji wa nje ya nchi. Ndio nilichokuwa nataka niseme.
Yeah.
Yeah, okay.
Ya, mpaka sasa kwangu ambacho naweza kikithibitisha ni hicho kwamba ni mchezaji wa kigeni.
Okay. Ni wachezaji wa nje ya nchi. Yes,
Kama kuna jambo lingine hapo katikati ya
ambao kikanuni wanapaswa kuwa 12.
ndio.
Sasa nyie mko nao 16.
Sawa, hiyo mimi sasa sio mwenye mamlaka ya kuweza kulizungumzia hilo na kila kitu mimi ninachokuelezea ni kwamba ni mchezaji wa timu yetu. Kwa hiyo mwenye mandate ya kuweza kuzungumza mchezaji huyu sasa katika upande huu anatambulika kama Mtanzania, upande huu anatambulika kama mchezaji kigeni. Kuna idara ambazo zinahusika na mambo haya na itatoka habari zitasema.
Yaani kwamba hao wao wanaweza kuwa wanatambulika tena kama Watanzania na wametoka nje.
Hapana, nazungumza kwamba unachouliza kwangu mimi nitakwambia kama mchezaji ni mchezaji wa kwetu.
Aha. Ni kweli.
Kwa hiyo ni huyu anatambulikaje, na kuna idara nyingine ambazo zinahusika na hizo mambo.
Swali langu la msingi ni kwamba kanuni inataka wachezaji 12 na nyinyi mna wachezaji 16 wote kutoka nje.
Yeah. Ndio.
Ni hivyo, ni kweli?
Hakuna wachezaji 16 kwenye klabu yetu.
Wako wangapi?
Wako wachezaji 12 wa kigeni na hao Watanzania wengine waliobaki.
Singida ina wachezaji 12 wa kigeni, wako wengi au kama hawa tu
Ina wachezaji 12 tu ndugu yangu.
Na kuna wengine wamewatoa kwa mkopo.
Hatuwezi kuingiza wachezaji 13, tunazitambua kanuni, taratibu, miongozo inayotuongoza nao.
kanuni inasema klabu moja inaruhusiwa kusajili wachezaji 12 na
Na ndivyo ilivyo.
mchezaji akienda kwa mkopo anakuwa wa timu gani?
Sijakuelewa vizuri.
Wewe umesajili Singida mchezaji, ukimtoa kwa mkopo kwenda JKT,
Yeah. Mimi nazungumzia wachezaji wa Singida Black Stars ambao kwenye system. Ukiingia kwenye system utakuta wachezaji wa Singida Black Stars 12. Hayo mambo wengine sasa mimi natambua wachezaji wangu.
hamjatoa kwa mkopo, hamjatoa kwa mkopo.
Siwezi kuzungumzia mchezaji wa Pamba au mchezaji wa JKT au mchezaji wa Mashujaa. Nazungumzia wachezaji wa Singida Black Stars wapo 12.
Ukisajili mchezaji Singida Black Stars ukamtoa kwa mkopo, anakuwa parent club yake ni ipi?
Si klabu anayochezea huko. Yaani mimi nitazungumziaje mchezaji ambaye ni mchezaji wa timu nyingine?
Haya Kanu, asante sana.